Vitendo vya baadhi ya wanawake kutoka maeneo mbalimbali jijini Mwanza kuuza miili yao ili kujipatia kipato kwa ajili ya kukidhi mahitaji yao ya kila siku vimeendelea kushamilia paa katika shule ya msingi Kitangiri A.
Wanasababisha athari kubwa maeneo ya pale shuleni. Wakati mwingine wanaweza kuwa wanatumia salama, wanazitupa pale, watoto wadogo wakifika pale, wakati mwingine wanazichukua kama mapulizo, wanapuliza. Lakini pia pale kuna wanafunzi wa kike na wenyewe siku moja wanaweza wakawakuta wako pale na wenyewe wakaanza vile vitu ambavyo sio sahihi kwao, wakaanza masuala ya mapema. Kwa hiyo wale sio watu wazuri maeneo hayo, kiujumla hawafanyi vitendo vizuri.
Ni vitendo vinavyoumiza mioyo ya wazazi na wakazi wa jiji la Mwanza, hasa kutoka eneo ambalo wadada poa hao wanapofanyia biashara hiyo.
Kwa kweli kitendo hicho wanachofanya wadada poa sio kizuri, ni vitu vya aibu sana. Unakuta pale kuna watoto wadogo wanapokuwa wako pale, vile vitu wanaacha pale kondomu na nini, kwa wale watoto wanakuwa wanachukua zile kondomu wanapuliza. Pia hata kimaadili inakuwa sio vizuri.
Wengi wao ni watoto wadogo kwanza, wenye miaka 20, 18, 20, 22. Kwa hiyo wanakosa, wengine wamezalia nyumbani, wengine hawana mwelekeo wa maisha. Kwa hiyo wanaona hiyo biashara wakiuza miili yao labda ndio watapata hela za kujikimu.
Ombi likatolewa kwa serikali kuimarisha ulinzi katika eneo hilo, lakini pia kuchukua hatua kwa kina baba ambao nao wanachangia uwepo wa biashara hiyo.
Kuhusu wa baba wanaowanunua wadada poa, pia nilikuwa naomba serikali wachukuliwe, wanapokuwa nakamatwa wakamatwe wote, wale wadada poa nao wa baba, maana wenyewe ndio wanaochangia kiasi kikubwa wanapoenda kununua. Mtu anaacha ndoa yake nyumbani anaenda kununua kule au wadada. Kwa hiyo wanawapa kichocheo wale wanazidi kuendelea na hiyo tabia.
Kiujumla hawafanyi vitendo vizuri, inatakiwa wachukuliwe hatua za kisheria ambazo zinaweza zikawazuia.
Jumla ya makahaba 18 wanashikiliwa na jeshi la polisi.
Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza kupitia doria na misako tulifanikiwa kukamata jumla ya makahaba au wakina mama wanaojiuza 18. Hawa wote wamefikishwa katika mahakama ya mwanzo Ilemela kwa kujipatia kipato kwa njia ya ukahaba.
Mbali na makahaba hao, pia walinzi wawili wa shule ya msingi Kitangiri A nao wametiwa nguvuni kwa kosa la kufumbia macho vitendo hivyo.
Lakini sambamba na hilo, tumemkamata na tunamhoji mlinzi wa shule ya msingi Kitangiri A na Kitangiri A na Kitangiri C. Huyu anaitwa Kuchi Matesi. Huyu ni mzee wa miaka 60, mkazi wa Kitangiri, na huyu ni mlinzi wa shule ya Kitangiri A. Na Kulwa Saidi mwenye umri wa miaka 63, mkazi wa Kisesa Sokoni, mlinzi wa shule ya msingi Kitangiri C. Hawa tunawahoji kwa kuruhusu kwa kufumbia macho vitendo hivyo vya ukahaba vinavyofanyika katika maeneo ya shule ambazo wao wamekabidhiwa dhamana kwa ajili ya kulinda usalama wa mali za shule, lakini na mazingira ya shule kwa ujumla.